Na Tume ya Kitaifa ya Haki ya Binadamu nchini KNHCR imeanzisha uchunguzi mbadala wa mauaji ya mwanaharakati wa Molo Richard Otieno. Wakizungumza katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kericho ambapo mwili wa Richard umehifadhiwa, wamesema kwamba KNHCR itatuma mpasuaji wao kando na mpasuaji wa serikali wakati wa uchunguzi wa maiti ya Richard hapo jana. Wapelelezi kutoka idara ya jinai walielekea kwenye eneo alipouawa mwanaharakati huyo kuanza uchunguzi wa kifo chake. Maafisa hao walifutilia ama walikuwa na muda wa mwisho na mwenda zake kabla ya kukumbana na mauko yake mita chache kutoka kwa lango la kuingia kwa makazi yake. Richard aliuawa na watu wasiojulikana Jumamosi iliyopita.
Tutaendelea kufanya uchunguzi, tutakuwa na postmortem, upasuaji wa mwili siku ya Ijumaa ijayo, ili tuweze kubainisha ni nini haswa kilimuua baada ya dhuluma aliyoweza kupata. So tume tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kusaidiana na familia, tutawasaidia na madaktari wa upasuaji, tumeweza kuwasaidia kupata psychologist ili kuwasaidia na trauma.
Na